Ile ratiba ya CAF kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi si umeiona? Basi wakubwa Simba wametoa tamko zito juu ya mechi hizo sita za makundi. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Azim Dewji ameeleza kuwa hesabu zao ni kubwa kuhakikisha wanatoboa kwenda hatua ya robo fainali kama kawaida yao. Ratiba ni kweli tumeiona, tumeridhika nayo, hatuwezi kusema ni rahisi sana, lakini tunataka kujipanga sawasawa na hizo mechi. Kila timu iliyofika hapa ni kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga kikubwa kukabiliana nazo, alisema bilionea Azim Dewji. Kila mmoja Afrika anaijua Simba ikiwa nyumbani hapa sio rahisi sana kushinda dhidi yetu. Tuna mashabiki wanaojua kuipigania timu yao na kikosi imara kinachojua thamani ya kucheza nyumbani. Kila timu ikija hapa kukutana na sisi inajua ugumu wake. Safari hii tunataka kufanya vizuri zaidi. Tunataka kwenda kushinda hata ugenini kwenye mechi tatu za ugenini. Lengo letu ni kumaliza vinara wa kundi na kwenda robo fainali. Uongozi tunakwenda kujipanga, lakini naamini mashabiki wetu wako pamoja na timu. Wataendelea kujipanga kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kama kauli yetu inavyosema, Simba nguvu moja.
Mimi na wewe tujiulize, je, Simba wana uwezo wa kufika nusu fainali au fainali CAF Champions League? Moja, ubora wa kikosi. Simba kwa sasa ina kikosi chenye uwiano mzuri kati ya uzoefu na vipaji vipya. Wachezaji wenye uzoefu wa Afrika kama kina Rushine De Reuck, mabeki wapya wakati wa kimataifa pia wanao uwezo mzuri. Wanaweza kubadilisha wachezaji bila kupoteza ubora. Kitu muhimu sana katika mashindano marefu kama CAF Champions League, unahitaji kikosi cha kina. Hii ni nguvu halisi. Timu chache barani Afrika zina ubora wa squad depth kama Simba. Uzoefu wa mashindano ya CAF. Simba imecheza hatua ya robo fainali mara kadhaa. Hivyo kufika nusu fainali si ndoto. Ni hatua ya kimaendeleo inayowezekana kabisa kama wanadhibiti mechi za ugenini, kupata angalau sare au goli la ugenini. Wanatumia vizuri faida ya uwanja wa Mkapa ambapo ni ngome halisi ya mauaji yao. Mbinu za kiufundi. Kocha wao lazima awe na uthabiti wa mbinu bila kubadilisha mfumo kila mechi, uwezo wa kusoma wapinzani na kutumia kasi ya winga kwa counter attack. Simba inafaidika zaidi ikicheza mfumo wa 4-2-3-1 au 4-3-3 yenye falsafa ya pressing kama creator in chief, wakitumia viungo wao vizuri. Changamoto kuu, ulinzi unahitaji umakini zaidi. Mara kadhaa Simba imefungwa magoli rahisi kutokana na concentration lapses. Safari ndefu za ugenini pia huweza kuathiri stamina na consistency yao. Uhalisia wa lengo kwa hali ya sasa. Hatua ya makundi watapita bila shaka ikiwa watadhibiti mechi za nyumbani. Robo fainali watapita kama wakipata draw yenye usawa. Nusu fainali ndio inawezekana kabisa, lakini itahitaji ubora wa juu wa kimbinu na kisaikolojia. Simba hawapaswi kutazama robo fainali tena kwa mafanikio ya juu, kwa ubora wa kikosi chao, uzoefu na mazingira ya Mkapa. Malengo halisi ya Simba msimu huu yanapaswa kuwa kufika nusu fainali, na kama wakicheza kwa nidhamu na kujiamini, hata fainali ya CAF Champions League inawezekana. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa NELI TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu kemkem za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Lizwa Sport. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi. Bye bye.